Kule mkoani Mtwara, mhasibu wa halmashauri ya wilaya ya Nanyumbu mkoani humo Zalena Yakubu ametiwa hatiani na mahakama ya wilaya hiyo kwa kosa la ubadhirifu wa mali za umma ikiwa ni pamoja na upotevu wa fedha shilingi milioni 5.2. Taarifa kutoka Mtwara inasomwa na Martha Magawa.
Akizungumza wakati wa kutoa taarifa ya utendaji kazi katika kipindi cha miezi mitatu, mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Mtwara Steven Mafipa amesema mhasibu huyo ametiwa hatiani kwa kosa la ubadhilifu na ufujaji wa mali za umma kinyume na kifungu cha sheria nambari 28 cha kuzuia na kupambana na rushwa na kosa la wizi.
Mahakama imetoa adhabu kwa mshtakiwa ya kulipa faini ya shilingi 500,000 na kurejesha fedha alizofanyia ubadhirifu kiasi cha shilingi milioni 5,200,000. Baada ya mahakama kutoa hukumu hiyo, mshtakiwa alilipa kiasi cha faini shilingi 500,000 na kiasi cha milioni 5,200,000 anachotakiwa kukirejesha ameamriwa na mahakama arejeshe ndani ya kipindi cha mwaka mmoja kuanzia siku ya hukumu.
Katika hatua nyingine, mkuu huyo wa TAKUKURU akaeleza namna walivyobaini dosari katika miradi 7 ya maendeleo kati ya miradi 15 iliyochunguzwa katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita.
Katika ufuatiliaji huo, miradi 7 yenye thamani ya shilingi milioni 620,600,500 imebainika kuwa na mapungufu yanayopelekea kuwepo na mashaka ya utimilifu wa thamani ya fedha.
TAKUKURU imeahidi kuendelea kufuatilia matumizi ya fedha za miradi ya maendeleo pamoja na kuongeza kasi ya kuchunguza taarifa za malalamiko ya vitendo vya rushwa na taharuki za uendeshaji mashtaka mahakamani.